Jina naitwa Saidi Juma Madito, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji, ofisi ya mkuu wa mkoa. Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru ofisi ya biashara na ofisi ya kilimo ya mkoa wa Mbeya, ofisi na viongozi wa Mbeya Rice kwa kushirikiana na shirika la Global Communities kwa kufanya maandalizi yote muhimu ambayo yametuwezesha hapa leo kukutana kati ya wafanyabiashara wa zao la mpunga na wazalishaji. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wanachama wote na wakulima wote kwa kuitikia kulima zao la mpunga katika mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wetu wa Songwe, maana nimeambiwa kuna watu wanatoka Momba hapa. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa wadau wengine wa maendeleo, hususan wenzetu wa SAGCOT. Tunaelewa kwamba zao la mpunga ni zao mojawapo kwenye mnyororo wetu wa thamani kwa ajili ya kuliendeleza. Kuna wenzetu AGRA ambao nao wamekuwa mstari wa mbele sana katika shughuli hizi za zao la mpunga, Kilimo Trust, Miko na taasisi zingine zote ambazo zimekuwa mstari wa mbele kuongeza zao la mpunga, wakiwemo wasindikaji, kwa sababu tunatambua mambo yote yanafanyika kwa ushirika, kila mmoja ana jukumu la kufanya. Kwa hiyo nyote nawapongezeni sana. Nimeambiwa kuwa dhima kuu ya kongamano hili ni kuwakutanisha wakulima, wanunuzi, wachakataji wa zao la mpunga ili kujadili kwa pamoja fursa na changamoto zilizopo katika sekta hii ya zao la mpunga. Ni matumaini yangu katika mjadiliano hayo tutatoka na mwelekeo sahihi wa kuendeleza tasnia hii ya zao la mpunga. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya tano kupitia Wizara ya Kilimo ilitoa maelekezo ya utaratibu maalum wa uendeshaji wa biashara ya mazao mbalimbali, hususani mazao muhimu kama zao la mpunga. Maana kama tunavyofahamu, katika Tanzania hii mpunga linasimama nafasi ya tatu kwa umuhimu. Zao la kwanza ambalo liko kwenye umuhimu mkubwa ni zao la mahindi. Kwa maana kwa karibu sehemu yote ya Tanzania tunakula ugali, si ndio hivyo? Lakini maeneo makame yanalima sana zao la mihogo, nalo ni zao la pili kwa mkakati huo, na zao la tatu ni mpunga. Kwa hiyo serikali yetu ina utaratibu maalum. Hata jana ulikuwa kikao kikubwa sana Dodoma cha wadau kuangalia masuala ya kisera namna gani tutaendeleza zao la mpunga. Kwa hiyo tulileta wadau mbalimbali, na hichi tunachokifanya leo hii ni sehemu pengine ya kujazidishia yale ambayo tutakuwa tumejadili kule kwenye ngazi ya kitaifa, na sisi tupeleke mapendekezo ya kwetu kwa ajili ya kuboresha. Ndugu washiriki, tutambue kuwa uchumi wa mkoa wa Mbeya unategemea sana kilimo, hususan zao la mpunga na ufugaji. Napenda kutoa rai na hamasa kwa wanachama wote na wakulima wote kuendelea kulima kwa tija, ufanisi wa kuongeza uzalishaji wa mpunga pamoja na mazao mengine ya kimkakati yaweze kuwanufaisha wakulima kwa kujitosheleza kwa chakula na kipato.
Mbeya Rice ni mmoja wa wamiliki wa kukoboa zao la mpunga waliopo eneo la viwanda SIDO. Umoja huu una takribani miaka 12 mpaka sasa, tokea mwaka 2007, na ulianzishwa kwa jina la Ukukuna. Ukukuna manake umoja wa kusindika na kukoboa nafaka. Mwaka 2017 usajili wake wa jina la Mbeya Rice ulifanyika. Kwa sasa eneo hili la viwanda linatoa ajira takribani watu zaidi ya 3,500. Ndugu mgeni rasmi, Mbeya Rice inafanya kazi kwa ukaribu zaidi na wakulima walioko kwenye mkoa wa Mbeya, kwenye wilaya za Mbarali, Kyela, Busokelo na mkoa wa Songwe, kwenye wilaya za Momba, Ileje, Kamsamba pamoja na mkoa wa Rukwa, ambao wengi wao wamewakilishwa hapa leo. Lakini pia Mbeya Rice inafanya kazi kwa ukaribu zaidi na wafanyabiashara wa mchele walioko kwenye mikoa mbalimbali ya ndani ya Tanzania pamoja na baadhi ya wafanyabiashara wa nje jirani Zambia, Malawi na Congo DRC. Changamoto chache nikiwawakilisha wanachama wote wa Mbeya Rice Group. Changamoto hizi Nitazigusia kama ifuatavyo. Moja, ubovu wa miundombinu ya mahali tunapofanyia biashara zetu za uchakataji wa zao la mpunga. Kwenye swala hili, ndugu mgeni rasmi, tunazungumzia ubovu wa barabara zinazoingia na kutoka kwenye eneo letu la viwanda la SIDO. Barabara hizi huwa sio rafiki sana nyakati za mvua na kiangazi, kwa sababu kipindi cha mvua huwa na tope sana kiasi cha kupelekea baadhi ya vyombo vya usafiri kushindwa kufika, na nyakati hizi za kiangazi maeneo haya huwa na vumbi ambalo husababisha baadhi ya wateja kushindwa kabisa kufika kwenye eneo hili kujipatia bidhaa. Pia eneo hili ina ukosefu wa mitaro ya kupitishia maji kipindi cha mvua, ambayo hupelekea baadhi ya maeneo kujaa maji na kuwa na tope kwa wingi kiasi cha kupelekea ufanyaji biashara wetu hafifu. Pamoja na hayo, pia miundombinu ya kuanikia mpunga imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mbeya Rice Group ina changamoto ya ufinyu wa eneo kwa ajili ya ufanyaji shughuli hizi za viwanda za kuchakata zao la mpunga. Viwanda hivi vina mahitaji ya kimsingi kama eneo kwa ajili ya kujenga magodauni makubwa, eneo kwa ajili ya kuhifadhia mpunga, eneo kwa ajili ya kuanikia mpunga, eneo kwa ajili ya kutunzia makapi na pumba laini kwa ajili ya kupakia mizigo pamoja na kujenga ofisi za utawala. Kwa hiyo Mbeya Rice ina ombi kubwa kwako ya kuomba kupatiwa eneo la kujenga ili kukidhi mahitaji yetu, ili iweze sekta yetu ya viwanda iweze kukua. Itasaidia sana kuongeza ajira kwa taifa letu kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Baraka Zebedayo, ni msimamizi wa kitengo cha biashara kwenye shirika hili la Global Communities.
Vyombo vya kifedha. Nimefurahi sana mwasilishaji mmoja amezungumzia kuhusu swala la kuandika andiko la kuomba mkopo.
Tunatekeleza mradi unaitwa Agribusiness Investment for Market Stimulation, ambao ni mradi unaotekelezwa katika nchi tatu za mashariki mwa Afrika, ambapo tuna nchi ya Tanzania, tuna Kenya na lakini pia tuna Malawi.
Sasa hapa sisi hapa nafikiri wakulima wenzangu hapa, nafikiri tumshike sana yule. Sisi hatujasomea, sisi tunajua kulima. Sasa tunapoenda kwenye mabenki hatuwezi kuandika ili maandiko yetu yapitishwe na nani.
Mradi huu zaidi tunalenga kwenye kuwekeza kwenye mifumo mbalimbali na mitaji kwenye masoko ya mazao ya kilimo, na tumekuwa tukifanya hizo shughuli toka miaka 4 iliyopita.
Tunakuomba sana utupe namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana na wewe namna gani tuandike andiko ili tuweze kuwezesha sisi wakulima. Nafikiri ndugu zangu, mimi hapa ninazungumza kilio changu kikubwa ni maji.
Tuko katika mwaka wa mwisho sasa hivi, na kwa shughuli hii ya leo hasa kwa kulenga shughuli iliyotukutanisha hapa ambao tunaita kwamba ni kongamano na maonesho ya biashara ya zao la mpunga.
Tukitatuliwa tatizo la maji, bahati nzuri serikali yetu imetuletea umeme kule vijijini. Hakutakuwa na sababu ya vijana kukimbia vijijini kukimbilia mjini. Sasa hivi mambo yatakuwa huko huko.
Tunalenga kuwakutanisha wanunuzi pamoja na wauzaji wa zao la mpunga katika mikoa hii miwili ya Songwe na Mbeya ili kuweza kufanya biashara hiyo pamoja, kwa maana ya kukubaliana kwamba ni kiasi gani wanaweza kuuziana, na lakini zaidi ya hapo tunawakutanisha na wadau mbalimbali wa maendeleo, kwa kuwa tunajua kwamba biashara haifanyiki katika hali ya upweke au katika hali iliyojitenga, inafanyika katika
Namshukuru sana nani chifu yule, anasema chifu yule, sisi kwenye swala la nani alitukuta sisi tunachimba maji kutoka mbali sana kama Uyole kuyaleta kwenye skimu yetu, nako tulikosa. Tunakuomba ikiwezekana sasa, mgeni rasmi, siku moja unitembelee kwenye skimu yangu ya Makwale ili uweze kuona tunapata na shida ya namna gani. Asanteni sana.
Kilimo,
jamii tunayoishi nayo, ambao kuna wadau mbalimbali ambao wana mchango mkubwa sana kwenye kuwezesha hizi biashara kufanyika.
kilimo, mmeiva, mmeiva, mko vizuri.
Kwa hiyo tumewakutanisha hao wote pamoja, wakijumuisha wadau wa sekta za fedha kama benki, umeona kuna CRDB, kuna NMB, kuna Equity Bank, lakini pia tuna taasisi mbalimbali za maendeleo, tumeona kuna SAGOT, kuna Kilimo Trust na wengine, na lakini pia na wahusika wa pembejeo mbalimbali.
Sasa pengine nitoe mwongozo kidogo haraka haraka. Wakati tunaendelea na mambo mengine, tunapofika wakati wa chakula, naishi watangazia mwongozo umefika. Mnamwona dada aliyekaa pale chini ya mwamvuli wa blue, wale ambao hawana akaunti za NMB, unaenda tu pale unapata na unatoka na NMB sako hapo, sawa?
Wote hao ni katika kulenga kutatua changamoto ambazo zimekuwa zinakwamisha biashara isifanyike.
Kwa hiyo oh, sina account sawa. Lakini sasa hivi bahati nzuri nilikuwa nimemkaribisha yule mtu wa Makwale na amezungumza vizuri sana, lakini pengine ili tupate uwiano ama usawia katika uwakilishi wa mawazo, ningeomba mtu mmoja pia kutoka bonde la Usangu akiwakilisha vikundi vyote angekuja pia naye kusema atupe kidogo picha kule iliko ikoje, sababu tuko na watu ambao kwa namna moja nyingine wanaweza wakanufaika kuona namna gani
Lakini pia tuna mdau mkuu, uwepo wa mgeni rasmi hapa ambaye ni mtaalamu kwenye masuala ya kilimo, afisa biashara na wadau wengine, tunaamini ni walezi wa hawa watu tunaoshughulika nao, wafanyabiashara tunaoshughulika nao ambao ni Mbeya Rice Group pamoja na wakulima wao wapatao 3,000. Wote hao wamewakilishwa hapa. Hapa tulipo jumla tuko washiriki zaidi ya 200.